Mheshimiwa Spika mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana maadili Jumuiya ya Maridhiano, Mheshimiwa mdhamini wa Jumuiya ya Maridhiano, Kamishna Mambosasa, Mheshimiwa viongozi wa kamati kuu mliopo hapa, viongozi wa idara. Ziara yetu ni fupi tu kwamba tumependa tumkaribishe mlezi wetu kwenye ofisi yetu mpya ili aje apaone, na tunashukuru kwamba ametia baraka zake. Mheshimiwa Mlezi, hii ni ofisi yetu kwa sasa ambayo ni wapangaji wa NHC. Wakati tukiendelea kusubiri ofisi ambayo serikali ilituahidi kupitia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeanza kufanya mazungumzo na waziri mwenye dhamana aliyepewa agizo hilo. Tumeshakaa kikao cha kwanza ili kuona wapi baadaye tunaweza kuwa na ofisi ambayo serikali itakuwa ni dhamana nayo, lakini hii kwa sasa tunalipa wenyewe kama wanajumuiya. Kwa hiyo tuko hapa kama makao makuu na tukiwa na ofisi ndogo ambayo tunayo kule Dodoma, sijui mtaa gani ule pale, katibu mkuu unakumbuka ule mtaa? Dodoma hatuijui, lakini tuna ofisi yetu pale. Yuko Profesa Shija na viongozi wa maridhiano pale Dodoma. Tunashukuru tunakwenda vizuri. Kwa hiyo leo tumekukaribisha ili uje upaone hapa kazi zetu, ndipo tunapozifanya, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeanza hatua nzuri, lakini zaidi kukushukuru kwa kuweza kupata nafasi kushiriki katika jambo hili la uzinduzi wa idara zetu, na leo umeweza kututembelea. Karibu sana, utusalimie kidogo kama una lolote la kusema, kisha baada ya hapo tuweze kukuruhusu.
Lakini hatimaye angalau tumepata mahali pa kuanzia. Na ofisi ni jengo muhimu sana kwa sababu unapokuwa na majukumu lazima uwe na mahali ambapo nasema karibu kwenye ofisi. Na kwa sababu ni taasisi, basi huyu umetuokoa sana. Umetuokoa sana. Sana. Lakini kama ulivyosema, kubwa ni kuendeleza sasa mazungumzo, tuone. Na umeshatengeneza idara hapa, kwa idara wenyewe watahitaji kuwa na viofisi na nini, kwa hiyo ni mwanzo tu, lakini sio mbaya kwa kuanzia. Sasa tutajaribu na sisi tuone namna kusaidia kusukuma kwa wazo wako, tuone kama tutafanikiwa kiasi gani. Lakini kwa wenzetu ambao tuko kwenye shughuli hizi, mimi nafikiri homa hii wala sio kubwa, kwamba unajua mimi katibu mkuu sina ofisi, ambaye mwenyekiti anayo, shida iko wapi? Kwa hiyo wengine itabidi kuvuta subira kidogo. Lakini kazi lazima ziendelee kufanyika. Kubwa ni kutakiana kila laheri, tutakiana afya njema, na niwasihi sana, maadamu sasa tumeshalizua hili la idara, basi tuwaombe sana katika muda mfupi ujao, basi tuone namna ya kuanza kuwa na mpango kazi sasa kwa kila idara, ili tuwe tunaangaliana sasa kazi zinavyokwenda. Lakini hapa nadhani kwa sababu tuko wachache, nilikuwa nimeshamgusia mwenyekiti, akasema kwenye idara hizi tutakapokuwa tunateua, tunapanga watu, tuangalie umuhimu wa lile wazo la 50 kwa 50, kwa sababu ni muhimu sana katika kupata mawazo kutoka pande zote mbili mnapokuwa mmekaa kama timu moja. Na nilipoona ile timu ya ile kurugenzi yako ya mwisho ile, kuna jaribu kuhesabu nikasema karibu 80% hivi ni jinsia moja. Na nikasema hapo kazi yenyewe sio ndogo hii. Lakini kitu cha kuangalia huko tunakokwenda, tuone namna kuziweka sawa. Maana haiwezekani rais wangu anapiga kelele juu ya 50-50, jumuiya yenyewe wala haina habari. Hapana. Lazima tuende nalo hilo. Basi baada ya kusema haya, tutakiane heri na baraka tele, mambo yaende na tuendelee kusukuma.
Jambo hili kubwa. Mmejitusha dhamana kubwa sana, lakini dhamana nzuri. Kila tutakachokifanya mjue kina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya taifa. Ndio maana lazima kujitoa tu kwa kadri tutakavyoweza. Na kwa wale ambao mmevaa kofia za uongozi ndani ya dini zetu hizi, ni kuendelea kuhakikisha kwamba dini hizi zinaendelea kuheshimiana, lakini dini hizi zina watu na watu lazima tupendane na kusaidiana. Na kwa kadri itakavyoweza, mtu anayetaka kutuharibia haribia, kutupotosha potosha hivi, basi natafuta msemaji mzuri ambaye anaweza akalijibu vizuri na ufafanuzi mzuri, ili amani iendelee kutulia. Sio tena mnatuvuruga vuruga. Kwa pata kusema mwenyekiti, nirejea kusema asante sana.